Mpira kurusha kuelekezwa upande wa Al Masry. Kwenda kurusha ni Shomari Salum Kapombe. Kwisha kucheza ule mpira. Fabrice Luamba Ngoma. Chamou Karaboue. Abdulrazak Hamza. Jean Charles Ahoua. Mohamed Hussein Zimbwe. Yusuf Kagoma. Fabrice Luamba Ngoma. Samadu Ajiko ametoa nje akarusha tena mpira ni Simba Sports. Kwenda kurusha Shomari Salum Kapombe. Salma Isa anasema nasemaje, sisi ndio wale wale ndio tukataa. Mpira nao Elie Mpanzu Kibisawala. Elie Mpanzu sima vyema Mohamed Makrouf. Kwake Abrahaman Bediuma. Wanapita na mpira ni Simba Sports, Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Elie Mpanzu Kibisawala. Steve Desse Mukwala. Jean Charles Ahoua. Elie Mpanzu Kibisawala. Fabrice Luamba Ngoma. Elie Mpanzu Kibisawala anaondosha Ajiku Samadu. Wanaunasa tena Simba. Abdulrazak Hamza. Mohamed Hussein. Mohamed Hussein. Jean Charles Ahoua. Elie Mpanzu Kibisawala. Kibisawala Elie Mpanzu. Pasi yake imekuwa ndefu zaidi na kwenda nje akarusha ile mpira Al Masry. Dakika ya 39, 2-2 anaongoza Simba Sports Club na aggregate ni 2-2 kama ilivyokuwa Suez Canal. Al Masry wakipata ndivyo ilivyo katika uwanja Benjamin Mkapa. Simba anaongoza bao 2. Mzani umebalance, si kwa Simba wala si kwa Al Masry.
Ya dakika ya 40 inaelekea, bado Simba Sports Club wanaongoza kwa magoli 2-0. Ukitazama tayari Simba amelevo yale matokeo ambao waliyapata Al Masry kwenye uwanja wa nyumbani. Kinachotakiwa kufanyika hapa ni Simba kuendelea kupush wapate goli la tatu mpaka wanaelekea mapumziko. Wakija kurudi waendelee kutafuta magoli mengine, kwa sababu Al Masry bado anacheza kwenye eneo lake, bado anaendelea kulinda, japokuwa tayari wamefungwa magoli mawili na wako sawasawa na Simba Sports Club. Kwa maana hiyo Al Masry atacheza chini kwa muda mrefu, lakini atashambulia kwa kushtukiza. Akipata goli moja watabadilika zaidi aina ya uchezaji wao. Kwa Simba Sports Club wanatakiwa na baada ya kupata magoli mawili wafute, yani iwe kama akijatokea kitu, ni kama bado 2-2, wapushi watafute magoli mengine ambao watakwenda kunufaika nayo.
Kwenda kurusha mpira ni Baher Mohamed Taim Morsi. Kisha kurusha ule mpira kumtafuta ni Ahmed Idi Ahmed. Kipenga kimesikika, imefanyika madhambi na Ahmed Eid Ahmed ndiye aliyefanya madhambi. Anaanza mpira Simba. Abdulrazak Hamza kwa Fabrice Luamba Ngoma. Cheza na Shomari Salum Kapombe. Anaondosha ni Khalid Sob Ahmed. Anawahi tena ni Fabrice Luamba Ngoma. Kibu Dennis Prosper.
Fabrice Luamba Ngoma. Elie Mpanzu Kibisawala amewacha ule mpira kwa Mohamed Hussein Zimbwe. Mohamed Hussein Shabalala. Jean Charles Ahoua. Mohamed Hussein amewini mpira Mohamed Hussein Zimbwe. Elie Mpanzu Kibisawala. Jean Charles Ahoua. Takuchekecha watu imeshindikana, ameondosha Yusuf Ismail El Gohari. Mpira mrefu lakini wapo Simba peke yao kwenye eneo lao. Chamou Karaboue, Fabrice Luamba Ngoma, Yusuf Kagoma, Abdulrazak Hamza. 41 dakika, Simba 2 Al Masry 0. Fabrice Luamba Ngoma, Shomari Kapombe, Kibu Dennis Prosper, Fabrice Luamba Ngoma, Fabrice kacheza back pass ile kwa Chamou Karaboue, Abdulrazak Hamza. Mechi kama inataka kutulia hivi, tempo inapungua. Jean Charles Ahoua, Jean Charles, mpira unakwenda nje. Goal kick. Ramadhani, tempo ya mechi kama inaenda inapungua hivi.
Ni kweli kwa sababu nikwambia Al Masry watakuwa na utaratibu wa kuweza kupozesha mchezo, na wamepozesha mchezo wanakaa nyuma muda mwingi, na Simba kwa sababu wana magoli mawili, wanachokifanya Simba Sports Club na wao wanacheza taratibu, lakini kwa usahihi sana, wanacheza kwa usahihi sana Simba Sports Club. Kwa hiyo ndio kitu kinachoonekana hapa uwanjani, lakini mpira umeshuka. Simba kama wameridhika, japokuwa umiliki unakuwa upande wao, lakini Al Masry kama wataenda mapumziko kwa kufungwa goli 2-0, bado itakuwa ni faida kwao, kwa sababu watarudi kivingine kipindi cha pili.
Mpira ni wa kurusha, wanakwenda kurusha Simba Sports Club. Mohamed Hussein cheza na Abdulrazak Hamza. Musa Pinpin Kamara cheza na Chamou Karaboue, Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice Ngoma, Abdulrazak Hamza, Chamou Karaboue, Chamou Karaboue, Kibu Dennis Prosper, Kibu Dennis Prosper, Kibu Dennis weka shuti lile, kina block vyema. Samadu Ajiku, Samadu Ajiku kutokea Senegal, raia wa Senegal, amefanyiwa madhambi na akanufaika na ule mpira ni Al Masry. Dakika zinaelekea 44, kipindi ni cha kwanza, uwanja ni Benjamin Mkapa, mechi ni robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, Simba dhidi ya Al Masry. Scoreboard ni 2-2, aggregate ni 2-2, na hii ni TBR 24 Media. Kwenda kucheza ni Mahmoud Ahmed El Said,